Kwa hivyo tunaenda kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili 5. Second Kings chapter 5. Biblia inasema hivi: basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akawaambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampeleka mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mkononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipoona waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umerarua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, na sasa najua atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampeleka mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7 na utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Parpar mto wa Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalitenda. Je, zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordan sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Jina la Bwana na liinuliwe. Imebidi nisome mpaka hapo kwa sababu watu wengine hawana Biblia na sipendi kuongea jambo lenye mtu hajawahi sikia. Haleluya. Kwa hivyo Biblia yangu inaniambia kwamba kulikuwa na mtumishi wa Bwana ambaye jina lake aliitwa Naamani. Kwa ufupi, Naamani alikuwa jemedari, tena alikuwa ni mtu mwenye anapigana vita kisawasawa. Biblia inasema kwamba alikuwa ni hodari, mtu ambaye amejulikana katika Israeli ya kwamba kila wakati anapeana ushindi kwa Israeli. Haleluya. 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 Lakini Biblia inasema kwamba huyu bwana pamoja na hayo yote yenye alikuwa amesifiwa nayo, alikuwa na ukoma. Jina la Bwana na liinuliwe. Alipoendelea katika hali ya ukoma, siku moja majeshi ya Israeli walibeba kijakazi mmoja ambaye alipewa ufunuo na Bwana kuhusu huyu Naamani. Ikawa ya kwamba akatabiri ya kwamba huyu Naamani inafaa ya kwamba aende katika mto akutane na mtumishi wa Bwana mahali pale, na akaweze kuingia ndani ya maji mara 7 akaweze kupona ukoma wake. Nataka kusema ya kwamba Huyu alipokutana na yule nabii, Biblia inaniambia kwamba alipoambiwa ya kwamba aende kuingia kwa maji mara saba, kidogo alikuwa mbishani. Jina la Bwana na liinuliwe. Akawa mbishani ya kwamba anaona kwamba kwa nini niambiwe niingie mto fulani na si mto fulani. Nataka kuongea kuhusu spiritual instructions. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna mambo mengine tunayaona madogo katika ulimwengu wa roho, lakini hayo mambo ndio huponya watu. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu mzima na mtu mkubwa aliyejulikana, yuko na sifa zake za kazi, yuko na sifa zake za ushindi, ya kwamba watu walipomweka kwa vita alijulikana, lazima alikuwa analeta ushindi, na ikawa ya kwamba pamoja na hayo yote kuna kaukoma ndanini mwake. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini ainuliwe Bwana, ya kwamba Mungu alipoleta ufunuo kupitia kwa yule binti na alipomtuma mahali pasawa, mara ya kwanza alibishana, lakini alifikia mahali akaweza kukubaliana na akaenda mahali akaenda akakutana na Elisha. Na alipokutana na Elisha, Elisha akamwambia kwamba lazima wewe uingie mto wa Yordan mara saba, na utakapoingia mahali hapo lazima utaona mambo yakiwa si ya kawaida, lazima ukoma wako utapona na lazima utaweza na kutakasika. Haleluya! Huyu mtumishi wa Bwana akajishusha na akaweza kusikia akatii. Biblia inasema kwamba alienda mpaka Yordan, na alipoingia mara kwanza alisikia kuvunjika moyo, lakini alipojitia moyo akaingia mara saba. Biblia inasema kwamba mara ya saba aliweza kutakasika, na neno la Bwana linasema kwamba ngozi yake iliweza kulainika ikarudi kama mtoto mdogo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kunako suluhisho katika kutii vile Bwana anavyonena. Kuna mambo yenye Bwana hunena hata mahali hapa, lakini wakati mwingine watu wakakiuka yale magano ya kiungu, wakakiuka neno la Mungu. Na nataka kusema kwamba Yakobo anatuambia kwamba tuwe watu wa kusikia pamoja na watendaji wa neno. Tazama huyu Bwana, ni kweli alitajika, ni kweli alikuwa na cheo, ni kweli alijulikana, lakini ndani mwake kukawa na hali ya ukoma. Jina la Bwana na liinuliwe. Kumaanisha kwamba mtu anaweza inuliwa na wanadamu, lakini ndani mwako kukawa na hali ambayo haistahili mbele za Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kuna ugonjwa wa ukoma wa kibinadamu, ugonjwa wa kawaida, na kuna ukoma wa kiroho. Jina la Bwana na liinuliwe. Na nikachunguza kwa Kristo wote ya kwamba ni kweli tumepewa hata vyeo kanisani, ni kweli tunamwimbia Bwana, ni kweli tunajulikana kwa moja na lingine, lakini kuna kaukoma huwa kanaingia mtu ndani mwake. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Ni ibada ya ukombozi. Haleluya. Haleluya. Mungu anapenda kukomboa watu ndani ya maukoma ya kila aina. Kabla labda ni ukoma wa kutoomba, labda ni ukoma wa kusingizia wengine, labda ni ukoma. Jina la Bwana na liinuliwe. Ukoma wa wivu. Kasikira mpenyo shuhuda shuhuda wa msimi. Basi ngolo ya garagara. Haleluya. Huo ni ukoma huo. Lakini leo kuna suluhisho. Haleluya. Haleluya. Kuna ukoma wa aina nyingi, hata si kanisani tu, hata vijijini. Hebu ona mtu kumba mbao mapepo sekendelea, ni kwa sababu ndani mwake kuna roho ya uchuki. Na hiyo roho ya uchuki ndio huo ukoma Mungu ananena. Na kwamba kuna watu wengi wanajulikana hata vijijini, wamepewa hata nafasi kubwa vijijini, lakini ndani mwao kuna ukoma. Haleluya. Leo lazima ukoma uondoke. Jina la Bwana na lipewe sifa. Haleluya. Haleluya. Na watu hata ni watumishi wa Bwana, wakiona hata huduma mwingine inanawiri vizuri, kaukoma kanaanza ndani. Haleluya. Roho ya wivu na kijicho. Na vihubiri kucha kwa Yesu, lakini wendikawa wengi wasiende. Haleluya. Haleluya. Kwanza hukumu inaanzia madhabahuni, si kweli? Wale ambao tunatangaza neno la Bwana ndio hukumu inaanzia kwetu.
Na mimi hata wakati mwingine nasikitika. Jina la Bwana na liinuliwe. Naamani alikuwa ni mtu mkubwa, mtu wa kujulikana, mtu mwenye heshima, mtu mwenye akikohoa hata wengine wanaitika, kwa sababu ameinuliwa kwa jinsi alivyokuwa. Lakini kasoro moja tu, alikuwa na ukoma ndani mwake. Kwa hivyo ni kweli unaweza kuwa mtu wa kupata kibali hata kanisani, hata kijijini, hata machoni pa wengine, lakini ndani mwako kukawa na ukoma. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini kwa sababu tuko kwa ibada ya ukombozi, Bwana yuko na upango na kila ukoma mahali hapa. Jina la Bwana na liinuliwe. Amina. Mtu asijinue, maana kila mtu ana ukoma wake. Hata mimi niko na ukoma wangu. Haleluya. Kila mtu ana ukoma wake. Jina la Bwana na lipewe sifa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu mahali ambapo kuna shida, Bwana huifunua akalete suluhisho. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Ukafunuliwa binti mmoja ya kwamba huyu bwana ana ukoma na jinsi ataweza kupata na suluhisho. Nataka kusema kwamba huwezi kuja mbele za Bwana ukabaki jinsi ulivyo. Haleluya. Ya kwamba Mungu hufunua shida mtu akaweza kuleta na suluhu. Ya kwamba si ukoma tu ya kwamba uko na chuki ama na hasira, hapana. Kuna ukoma ya kwamba kuna kitu hakiendi sawa katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Ainuliwe Mungu. Maana siku ya juzi alituambia kwamba yeye hufanya suluhu. Haleluya. Mahali ambapo hakuna suluhisho, Mungu leta suluhisho. Kwa hivyo waraka ukaandikwa kwa ajili ya Naamani. Akaalikwa mahali, alipoenda hapo mahali akakutana na Elisha na akaambiwa na mtumishi wa Bwana ya kwamba suluhisho yako ya huu ukoma inahitajika uende Jordan ukaingie mara 7 na utaweza kutakasika. Yeye akapinga kidogo akasema, nilikuwa nafikiri kwa sababu wewe ni mtumishi wa Bwana utaniekelea mkono tu na nipone. Kuna watu wanaweka imani yao kwa kuwekelewa mkono. Amen. Lakini si kila siku utawekelewa mkono tutapona. Kuna siku Mungu anataka tu utii neno lenye umesikia na unakombolewa. Haleluya! Haleluya! Unaposikia neno ambalo unaambiwa na unatii, unakombolewa. Na maana alitamani kuwekelewa mkono, lakini Elisha hakuambiwa na Bwana amwekelee mkono. Kuna watu hata wakati mwingine wanatoka kwa ibada wakiwa hawajapenda, kwa sababu wanaona mbona tujawekelewa mkono. Nataka kukuambia kwamba unaweza muamini Mungu na hata pasipo kuwekelewa mkono na mwanadamu ukakuta ukifunguliwa. Haleluya! Haleluya! Ukakuta ukiinuliwa, ukakuta mambo yako yakibadilika. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo tuondoe imani ya kuwekelewa mkono. Haleluya! Hata vile nahubiri sasa hivi connect katika ulimwengu wa roho, ile nguvu iko mahali hapa lazima itakuhudumia. Jina la Bwana na lipewe sifa. Haleluya! Tunapowekelea mkono huo tunafuata maandiko yenye anasema kwamba tumepewa uwezo na mamlaka kwa wale ambao ni wagonjwa, tunapowawekea mkono wanapona, lakini si lazima yetu wekelewe mkono ndio upone. Haleluya! Naamani alikuwa na imani hiyo ya kwamba anapowekelewa mkono ndio ule ukoma unaondoka ndani mwake. Akaambiwa na Elisha, la hasha, Mungu anataka uingie Yordan mara 7. Akasema ni kujiweka mtoni tu. Alipoongeleshwa na binti mwingine akaambiwa kwamba sasa jambo si kuwekelewa mkono. Ikiwa mtu anakuambia kwamba enda uingie na uwe safi, hiyo ni rahisi sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Haleluya. Akasikia maagizo. Unaposikia maagizo ya kiungu, lazima Mungu anakutendea zaidi ya vile unatarajia. Jina la Bwana na liinuliwe. Akaenda akaingia mto Yordan, akaingia mara kwanza, ikawa ya kwamba bado hajatakasika. Akafikiria kwamba hivyo amemaliza, akatoka akaona bado, akaambiwa arudi tena, akaingia mpaka mara 7. Biblia inasema kwamba ilipofika mara 7 aliweza kutakasika, ngozi yake ikaweza kulainika, Ikarudi kama ya mtoto mdogo. Haleluya, haleluya. Kuna wakati Mungu anataka usikize maagizo ili ukombozi ambao anafanya ndanini mwako ukaweze na kukamilisha. Labda umekuja mahali hapa mara moja, natamani uzidi kuingia zaidi ili uzidi kukutana na Mungu, uzidi kukutana na uweza wa ajabu ili ukaweze na kutakasika. Haleluya! Ya kwamba alipoingia mara ya saba, Biblia inasema ya kwamba ngozi yake iliweza kutakasika ikarudi kama mtoto mdogo. Najua kila mtu ana hali yake ambayo inamkumba ndanini mwake, na kuna watu wanapambana na hali, kuna watu wako na vita vya rohoni. Haleluya! Kuna watu wapigani vitu ukiangalia na macho, rohoni ndio ngumi zinalia. Haleluya! Kwa maana yale wanayopitia ni mazito, lakini nataka kusema kwamba pamoja na kumwaga na kumimina moyo wako kwa Bwana, kuna uwezekano Mungu akakutana na wewe na hata hiyo mara ya saba ikakamilika, na ile shida ambayo inakutatiza Bwana akaiondoa. Haleluya, haleluya! Saba ni alama ya ukamilisho. Kuna watu wanakuja kwa ibada mara moja, anasikia kwamba leo sijatendewa. Biblia inatuonyesha kwamba kuna ukombozi mwingine hauji kwa siku moja. Ukombozi unahitaji uingie zaidi, tena uzidi kuzama zaidi na zaidi, na unaona Mungu akitenda jambo katika maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Kuna watu ndio kweli wamepewa nafasi, lakini wana maukoma ya kila aina. Kuna ukoma wa rohoni, kuna ukoma wa mwilini. Ukoma wa mwilini ni magonjwa ya asili na mila na desturi, magonjwa ya Misri. Kuna ukoma wa rohoni, ya kwamba ndani ya moyo wako kuna changamoto fulani yenye inakutatiza. Huyu Naamani alikuwa amejulikana, alikuwa hodari, alikuwa na nguvu, alikuwa na uweza, hata akitembea akiwa na jeshi fulani, watu wanatambua lazima leo tutashinda, lakini ndani yake roho ya ukoma. Haleluya, haleluya! Mungu leo anadili na maukoma ya kila aina. Lazima tukombolewe, maana maukoma mengine ni tabia ya mtu binafsi, inamzuia kusonga. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana ni kweli jemedari alijulikana, watu wakamtamka ya kwamba mkiona fulani ni jemedari, mkiona fulani ni hodari, mkiona fulani ana pesa nyingi, mkiona fulani yuko na ABCD, lakini ukoma. Haleluya! Kwa hivyo tunaenda kumimina mioyo yetu mbele za Bwana, kumwambia Bwana, sijui Mungu, ukitaka Mungu akukomboe, wewe shuka machoni pa Bwana. Shida yetu ni kujiinua na kujifanya tuko sawa. Shuka chini, nyenyekea, mwambie Bwana unaponona Mungu, mimi Bwana niko na ukoma, niko na ABCD, ya kwamba Bwana nahitaji ya kwamba siku ya leo Mungu kanikomboe. Nataka kusema kwamba lazima watu watakombolewa na hasira. Yuko watu ako na hasira macho ga kisaya. Jina la Bwana na liinuliwe. Na hasira ni kama ukoma wa Naamani, haitakupeleka mahali. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kuna watu hapo kuna chuki ndio wamepatikana kanisani hata kwa madhabahu, lakini ndani mwao kuna roho ya chuki. Huo ni ukoma. Jina la Bwana na liinuliwe. Bwana leo atatukomboa ndani na nje. Haleluya. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Maana bila kukombolewa na Bwana hatuendi mahali. Tutapewa majina makubwa, lakini mbele za Bwana unaonekana vipi? Maana huyu Bwana alikuwa na jina kubwa mbele za wanadamu, lakini mbele za Mungu alikuwa na kasoro. Jina la Bwana na liinuliwe. Roho za chuki siku ya leo lazima zitatoka. Itabidi ukubali usamehe unayechukiana naye. Tunaziacha hapa, maana sitafanya kazi ya bure. Unajua mambo mengine ni kazi ya bure. Waekelea watu nguvu zinashuka, kesho haziko, kwa sababu chuki. Na nguvu ya Bwana Mungu akikuta kwamba ndani yako hakuna nafasi, ni kama andu ndege amesea na kibachende chiko. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Mungu anataka viwanja viwe visafi, vituo viwe visafi. Pigia Bwana Yesu makofi. Wakati vituo viko visafi, Bwana anatenda jambo.
Hata kanisa tutaliona likikua. Tunaona mambo yakibadilika. Ama wakunde mkaye boru. Mimi natamani kubadilika. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo Naamani alitamani mabadiliko. Ni kweli alipoambiwa suluhu alianza kupigana pigana, lakini pamoja na hayo yote alipokubali kutii yale ambayo aliambiwa, Biblia inaniambia kwamba ngozi yake ililainika, ikatakasika, ikarudi kama mtoto mdogo. Jina la Bwana na liinuliwe. Ufalme wa Mungu hatuwezi kupokea kama tujakuwa kama watoto wadogo. Biblia inasema hivi, mwana mtini ni mundu kwa mkosere jana sereda kolboru ni mgeni wako. Lakini sisi mara ngapi tunasamehe? Ni mara ngapi tuna Haleluya. Ni mara ngapi tunasamehe? Jina la Bwana na liinuliwe. Na sena siku idalombe no. Samehe makosa yetu vile tunavyosamehe wengine. Sasa leo huo ni ukoma. Ikiwa unaomba ombi, ombi ni kweli unaliomba, lakini hutendi kulingana na lile ombi, huo ni ukoma. Jina la Bwana na liinuliwe. Na naongea kuhusu ukoma wa ndani kwanza, ndio tuje ukoma wa nje. Jina la Bwana na lipewe sifa. Haleluya. Wandu wa mukoma wandenyi ni te. Haleluya. Mundu wabunta teknolojia ya buru. Te, roho ya te. Biblia inasema kwamba waongo wote nafasi yao katika ziwa liwakalo moto. Haleluya. Haleluya. Mundu amedungila goburu na jaka ya glory. Mungu atusamee sana. Jina la Bwana na lipewe sifa. Huo ni ukoma. Unaweza kuwa hata ni mchungaji, mimi nilishuhudia mchungaji akinena uongo. Jina la Bwana na lipewe sifa. Leka kidogo tu nimwaibishe, lakini nikasema ai, Roho Bwana nisamehe. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo kuna mambo tunayaona madogo. Huyu bwana alikuwa jemedari, amejulikana. Yuko na jina kubwa, yuko na title kubwa, amejulikana na watu wengi. Hata ukisimama kwa vita, watu wanasema ah, fulani yuko hapa, lazima tutashinda. Lakini kasoro ni ukoma. Kwa hivyo nataka kusema kwamba huenda ikawa labda mtu ukikaa mahali watu wanakubali kabisa, wanasema bora fulani yuko pale, lazima hii jambo litaenda vizuri, lakini ndani yako kuna kaukoma. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Hata wivu ni ukoma, na ndio maana unatuangamiza hapa Taita. Mndoko taru uredema jinu kwa hemruna, lakini huo ni ukoma unamtatiza. Lakini I wish huyo mtu angekuja kwa Yesu leo, huu ukoma ukaondolewa. Haleluya. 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 Lakini injili ilianzia Yerusalemu, ndiende Samaria na Yudea. Kwa hivyo kitambo tuje tufanye crusade hapa, tutangazie wengine, tunaanzia hapa ndani sana. Ufagiliwe ndani utakasike, ndio maana ukatangazie mwingine ushindi wa Bwana Yesu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu ya kwamba hakumwacha Naamani jinsi alivyo. Kwa hivyo sitataka kujua jioni ya leo title yako ni nani, watu wanakutambua kama nani, watu wanakujua kama nani. Hata kama kuna mwana mefulani de mwana, mimi sitataka kujua hiyo, lakini kile Mungu anataka ni kwamba kile ukoma ambao uko ndani mwetu Bwana akaweze kuufagia, ukaweze kuondoka. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Inakaa pia ukoma ni hali za aibu. Katika ulimwengu wa asili unakuta kwamba kuna aibu, na kila mwanadamu hakosi jambo lake ambalo linamtia aibu.
Inazidi kukaribishwa pale TTNP Voi kuanzia siku ya leo mpaka tarehe 29.
Kuna aibu. Jina la Bwana na liinuliwe. Ni kweli Bwana anasema wanaomtumainia hawataaibika. Ni kweli, lakini kuna roho za aibu ambazo hufuata watu wa Bwana.
Nasemaje mkazi wa Dembo?
Yaani jinsi ulivyo, unakuta roho fulani ya aibu inaanza kukugandamiza.
Jumuiya ya kaunti za Pwani inazidi basi kukualika katika kongamano la kilimo, biashara, uchumi, samawati na blue economy ambayo inajulikana kama Tabei Conference, ambayo kwa mara ya kwanza inafanyika hapa kwetu Taita Taveta County na pale mjini Voi katika chuo kikuu cha TTNP ambayo awali tulitambua kama CIP.
Jina la Bwana na lipewe sifa. Roho ya aibu. Ukoma ambao ulikuwa kwa ngozi ya Naamani ulikuwa kama aibu. Kwa sababu gani? Yeye alijulikana kwa jina kubwa, akajulikana mtu ambaye Anatambulikana kila mahali, lakini hiyo roho ikaleta aibu katika maisha yake.
Kumbuka shughuli hii basi inaleta pamoja wawekezaji na Wafanyabiashara, wajasiriamali pamoja na Wakenya wote kwa ujumla. Gavana wetu basi mstahiki Mheshimiwa Andrew Mwadime atakuwa pale kama mwenyeji katika kongamano hili ambalo linajumuisha magavana wote wa kaunti ambazo zinapatikana katika mkoa wa Pwani.
Katika maisha ya kila mmoja kuna roho ya aibu ambayo inakufuata. Haleluya, haleluya.
Ni kuanzia siku ya leo tarehe 27 hadi tarehe 29.
Naona kama tunashindana na huyo mtu, naona.
Hayo ni siku karibu rais wa
Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo tukiwa jinsi tulivyo wanadamu, kuna ukoma wa nje. Ukoma unapokuwa nje mwanadamu unakaa kama aibu. Maana huyu Naamani, ukoma huwa ni hali ya kujikuna ambao si kwa kawaida. Unakuta kwamba hiyo roho ya aibu fulani katika maisha yako inakufuata hata mbele za watu. Hata kuna watu ambao hawajapata upenyo katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya aibu fulani ambazo zinawagandamiza. Maana the moment unakumbuka tu niko na ABCD, basi connection na rohoni inakatika. Jina la Bwana na liinuliwe. Na huo ndio ukoma, maana unakuzuia hata kuona Mungu. Jemedari huyu alikuwa amekubalika, alikuwa na kibali, lakini tazama, hii roho ya ukoma ilimzuia kupenya vile ambavyo ilitakikana. Jina la Bwana na liinuliwe. Hakuna hali ambayo itasalia juu yetu. Tutakombolewa siku baada nyingine mpaka kurudi kwa Bwana Yesu. Na jambo moja napenda na ukombozi ni kwamba wakati Mungu anakomboa, lazima results tunaziona kwa macho ya nje. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Haleluya. Ya kwamba lazima utaona utofauti. Utasema jambo hili lilikuwa linanisumbua na nimeona Mungu akitenda. Na kuna watu ambao katika hali ya kuondolewa ukoma, hali ambayo iliwazoea, utaona utofauti katika maisha yao. Jina la Bwana na lipewe sifa. Nataka kusema kwamba Mungu anatawala mbinguni, na yale ambayo alitenda kwa Naamani atatenda kwangu, atatenda kwako. Jina la Bwana na lipewe sifa. Haleluya. Hata vita vya nje ni ukoma. Kuna watu wana vita in within, mahali wanaishi, mahali wanakaa. Unakuta kwamba hiyo inakuwa kama ukoma. Kwa sababu gani? Hawezi penya. Jina la Bwana na liinuliwe. Mipaka yako haiwezi panuka. Ni kweli unaweza julikana, watu wakajua kwamba yule msichana ni msichana amebarikiwa, ama yuko hivi kielimu, yuko sawa, ama yuko hivi, yuko vile, wakakutaja hata kwa habari njema ama kwa tabia njema, lakini kama roho ya ukoma imekuvamia utakuwa na kasoro. Haleluya, haleluya. Lakini tuko mahali hapa kwa sababu ya kukombolewa. Jina la Bwana na lipewe sifa. Na tutakombolewa, hakuna ufalme utabaki ndani mwetu. Na kama unakombolewa, nuru ya Bwana inazidi kumulika kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hivyo usichoke wakati unapokuja kwa ukombozi, wacha uzidi kukombolewa. Haleluya. Na wakati nuru ya Bwana inajaa ndani mwako, unapotembea maroho yanakupigia saluti. Doko daktari wa karua naro, jina la Bwana na lipewe sifa. Haleluya. Maana nakumbuka Yesu alipofika pale makabrini kwenye kulikuwa na kijana mwingine amepagawa, alikuwa anaishi hapo Gerasi, sio kulikuwa ni kwa wakuu wa Gerasi, kitu kingine kama hicho. Alipofika hapo kukaribia distance kidogo tu, hayo mapepo yalianza kupiga nduru yenyewe. Bwana, tuende wapi? Bwana, tumefanya nini? Hatuna shida na wewe. Kwa sababu gani? Ndanini mwake kulijaa nuru. Kwa hivyo wakati tunazidi kumtafuta Bwana, Mungu anazidi kutumulika, tunazidi kukamilishwa, tunazidi kutakasika, na kila mapepo tutayakanyaga. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo sisi hatutahama miji, bali wachawi ambao wanatufuata ndio watahama. Na wasipohama, Mungu anawapiga transfer. Haleluya, haleluya. Sisi hatutahama, tumesimama imara kwa sababu tunayo nguvu ambayo Bwana anatupatia kupitia kwa ukombozi. Kwa hivyo wale ambao kuna kinyume na sisi ndio watahama katika jina la Bwana Yesu. Haleluya. Na wasipohama, Bwana anawapatia transfer. Bado hiyo nazidi kuirudia, maana itazidi kutenda kazi. Jina la Bwana na liinuliwe, jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo alipoingia Yordan mara saba, alipokamilisha, Mambo kwake yalikuwa si ya kawaida. Kwa hivyo Mungu anataka ukamilishe kile ambacho amekuitia mahali hapa, kifuate mpaka ukamilishe. Unapokamilisha pale Mungu anataka ukamilishe, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Maana lazima tukamilishe. Hujui mpango wa Mungu ni nini katika maisha yako. Kuna dada aliniambia akikosa tiketi ya kuja hapa Wednesday huwa analia. Kwa sababu gani? Anaangalia ile sehemu yenye imempita. Haleluya. Kwa hivyo unapong'ang'ania, hiyo ni sehemu ya kwanza, ya pili mpaka ya saba, lazima Mungu anakutendea mambo makubwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Tuko kwa kipindi cha upenyo na nashukuru Mungu kwa sababu hata Naamani aliweza kupenya na majina ambayo yalikuwa anaitwa yakaweza kupata kibali, kwa sababu zile kasoro ambazo zilikuwa ndani mwake Bwana aliweza kuondoa. Kwa hivyo tunaenda kuingia magotini kumwambia Bwana kwamba ukoma wote Mungu anauona ndani mwangu akaweze kuondoa. Haleluya. Atakudeda pandu ukoma. Haleluya. Ndio maana umepunguza watu sana kiroho. Maana unataka sana kujua habari za fulani na zako zinakushinda. Mungu anapenda kwamba tutafute habari za Kristo. Haleluya. Habari za Kristo ndio zitakusaidia, zitazidi kukukomboa. Lakini habari za mtu mwingine hazitaweza kukusaidia kwa maisha. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo sikia kutubu ndani mwako. Sikia kumwambia Bwana jambo kwa ajili ya neno hili la utakaso kupitia kwa Naamani vililiweza kumtendekea na wewe ikaweza kukutendekea. Ukoma wa kila aina ukaweze kuhama kutoka kwa maisha yako na ukaweze kufanyika chombo cha kukubalika kwa wanadamu na kukubalika kwa Mungu. Tusimame kwa miguu zetu.